Differently abled, differently.
Welcome back. As a person of short stature, Moses says that he has faced a number of challenges. However, he works to make life better for his family. Take a look.
We are here and we are strong. Let's be counted as we move on. Make a difference, change lives. As we tell our different stories, we are capable, beautiful. We are born to do great things. We're unstoppable, incredible, 'cause we're differently abled, differently.
Nimepata challenges mingi sana kwa sababu ya ulemavu yangu, hasa nikiwa na familia ama saa ile niliweza kupata watoto. Nimekuwa na msichana na kijana. Mungu amenisaidia nikapata kijana na msichana. Kijana akakuwa na ulemavu, pia msichana akakuwa na ulemavu wa miguu. So ulemavu wao nimeng'ang'ana nao, hata kama kuna challenges mingi, mtu saa zingine anaendaga maisha inakuwa ngumu, mpaka unakuta saa zingine mpaka bibi anakuacha, anakuachia mpaka watoto.
Vuta mzee haraka. Bado haijafika.
Life has not been easy for Moses. His first wife, unable to bear the stigma of having children of short stature, left him.
Nafurahia sana kwa sababu Mungu amenipa bibi mzuri, anaitwa Jacqueline Ng'aho, na ni bibi ninayempenda kwa sababu yeye akuangalia udhaifu yangu ya ulemavu, na zaidi ya yote amekuwa amenishikilia kwa upande ya hao watoto sana, na hata kama yeye sio biological mother, lakini amekuwa na ile support kubwa sana kwa hao watoto. Na yeye pia tumepata watoto wawili naye, na msichana na kijana. So sisi kwa familia yangu niko na watoto wanne. Safari haijakuwa rahisi kwa sababu mtu akiwa na ulemavu unasikia sasa kama huyu alijikata, mtu alikuwa amekaa maisha mzuri, nilikuwa nimempenda, lakini tuseme kama mimi napenda watoto yangu nifanye nini? Si niishi na watoto yangu. So niko na wao na nimewasomesha. Kwanza mmoja kijana aliwachwa akiwa na mwaka moja, msichana naye aliwachwa akiwa na miaka 4. Na nimewasomesha kutoka standard 1 mpaka 3, 4, 5, 6 mimi mwenyewe. Pahali nimepata support ya serikali nikiwa standard form 1, msichana akaweza kuchukuliwa na Kenya Pipeline. So ninaweza shukuru sana Kenya Pipeline, wamesimama na watu wale wako na disability vizuri sana, na ninaweza ambia Mungu awabariki sana kwa sababu wamefanya kitu ya maana kwetu. Kama si hao, mimi hata sijui kama watoto wangu wangesoma.
With unwavering spirit, he has found a way to thrive.
Hao watoto yangu ya disability, county government imekuwa inanisaidia kunipea free education ya hao watoto, na hiyo ni scholarship nilifurahia sana kwa sababu iliniweza kuempower mtoto yangu msichana anaitwa Grace Wangari Muhoro, na saa hii amekuwa university, yeah, Machakos University. So huyu mwingine naye ako Moi University, bado ameingia this year, naendelea kutafuta vile wanaweza nisaidia na yeye aweze kusoma. Nilipata challenges mingi kwa sababu nilikuwa nataka kufanya kazi ya wiring ya gari, nikajikuta kwamba naambiwa niweke mabalbu juu, siwezi. So nikabidi nikachukua kazi kama ya welding na nikaweza kufanya hiyo kazi ikiwa chini. So challenges za wiring zilipotelea pale, sasa nikaingia kwa welding.
Moses provides for his family out of the income he makes from mechanical work.
Tuseme nipata pondea katika maisha kwa kipande ya kazi, kwa sababu sana sana watu wakiwa na ulemavu huwa hawapati sana watu wa kuwafadhili sana, lakini niko na makastoma yangu huwa wananipenda sana na huwa wananipea kazi. Sasa hata umeona nikifanya kazi yangu niko na watu niko na wao pia wananisaidia, tunafanya na wao. So kwa pande ya Kujikimu kimaisha niko chini kidogo, kwa sababu niko na watoto bado ninalisha na niko na familia na hii maisha ya saa hii.
He says that acceptance has helped him a lot to thrive in his craft.
Niseme kwa ukweli, mtu akiwa na ulemavu huonekana akiwa na shida mingi sana, kwa sababu hata watu wa societies wengine wanaweza kukudharau kwa sababu umepata mtoto. So nilipata challenges zangu na nikaweza kuwachukua, nikaweza kuwapeleka shule, tumeng'ang'ana na wao, wamesoma, lakini maisha sio rahisi. Kung'ang'ana na watoto kama unafanya hii kazi ya jua kali ni maisha ngumu sana. Wewe mwenyewe ndio unaweza jikubali kuna disability, lakini wewe usikubali watu wengine waone disability yako, kwa sababu wakiona disability yako ni vile utakosa kufanya kazi. Lakini ukifanya kazi, kila mtu atapenda kuona ukifanya kazi na watakupea kazi sana, kwa sababu wanaona unaweza.
He is a testament to the human spirit that resilience can overcome even the most daunting of obstacles.
Mambo ya masomo, nimesoma masomo, nimesomea mpaka nimefika darasa la 8, nikamaliza, nikaenda form 4 nikamaliza. Sasa nikaingia katika department ya welding, kwa sababu hapo ndio niliweza kuchukua course zangu. So nilipelekwa kwa jua kali sector. Sasa hapo ndio nilianzia maisha. Kwa 10 years ikikuja ama miaka 5 inayokuja, ningeomba nione maisha ya watoto yangu wakiwa sawa, na mimi pia, kwa sababu sitaendelea kuwa nikiwa kijana, nione hata mimi niko na maisha mzuri, watoto yangu wakiwa wamekaa vizuri, wapate wasichana waoe na wasichana nao waolewe. Hiyo ndio furaha ya mzazi, kuona watoto yako wako sawa, na pia hawatakuja kukusumbua kwa sababu wako na ulemavu wa disability. So ningeomba Mungu angenisaidia waweze kusoma kwa kiwango kizuri. Hiyo ndio furaha yangu.